Job ya umalaya, job ya umalaya, anaenda kudinywa na waeshi huko, anadinywa na magei huko, anakuja hapo.
Kiburi.
Na unajua anaingia kwa nyumba kila siku saa 6. Alafu anajifanya anaenda kanisa Saturday kufanya nini?
Kufanya nini? Na wewe jamaa wa one minute unaniambia nini? Before niende kudinywa ilikuwa imefanya nini ndio nikafanya hivyo?
Na usiniite jamaa one minute, tutakosana wewe.
Hautaniambia hivyo, dakika moja ndio unaniambia wewe hautaniletea.
Tutakosana na wewe sasa.
Sasa niaje mzito, si niwaombe tu favor dakika moja tu tafadhali, sina baya. Kwa fiti. Sasa ni project tunajaribu kusukuma hapa Nyambuma, na mimi naomba tu favor. Sijui kama umeona sura kama hii around ama ni strange sana. Hata nikiwaambia favor msidhani mimi ni mkora sana. Is it a familiar face ama far from familiar? Nijue kama natia bidii ama niko mbali sana.
Oh, this is my girlfriend, just walking around.
Umeona hii sura yangu before? Sana.
Nimeimwona TikTok.
Nikifanya labda ni maandamano.
Ah, so unajua mimi sifanyi TikTok sana, labda niambie.
Oh, babe, nilimwona TikTok but sikumbuki vizuri.
Maybe okay, mimi ni TikTok. Mimi ni content creator. Na ni ile hatujafika bei, otherwise tungeweka ka billboard mkipita hivi at least tuone, ndio tusiwaambie mtu subscribe, tunatafuta tu subscribers hatunaona.
Okay.
Ni ka channel tunajaribu kujenga jenga, maybe acha nikuonyeshe. Hujaiona kwa social media ni ama wewe si fan wa mambo kama hizi?
Ah, sikwangi social media sana, babe, sasa ndio napenda post za social media.
Wanaume wamesema wameachia tu wasichana social.
Ah, mimi ni ndio napata.
Acha nikuonyeshe what we do sana sana. Zingine unajua hii kazi si rahisi, lakini we try. It's just a way of hustling. Acha nikuonyeshe. Maybe you have a good look. Ndio unaweza take a look kama mmeiona, hata usiplay, ukiangalia maybe hata kwa hiyo uone. Umeona kitu kama hiyo
Oh, comrades.
ama kusikia?
Ah, nimeiona.
Kwani ama ni kwa ground ndio sikai mtu anakaa kwa TV ni different.
Ah, nimeiona.
Umeona pale?
Yeah, nimeona pale.
Mimi nashangaa bana, tunapiga kazi watu hawatujui, lakini huja subscribe, si ndio?
Ah, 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 sija subscribe bado.
Lakini napenda hiyo honesty. Mami, umesubscribe bado?
Bado.
Ah, mimi bado.
Mm.
But
Wewe tu huku unaijua inaitwaje, si ndio?
Eh.
Comrades Flavor, the only flavor in the city, the rest are spices.
yeah.
Sasa naona zile huwa mna watching ni spices, ndio the real flavor.
Oh, mm, sawa.
Na si uongo, hii ndio unajua tuwezi itwa flavor na tupatiani flavor.
Ah.
Aha.
Kuna reason nimewasimamisha na sijasimamisha yule kijana amepita ama nini,
Mhm.
Mhm.
because huwa nikispot especially mtu na their partner, that's where the flavor comes in.
Mhm.
We do what is called family content,
Okay. Mhm.
Mhm.
so nimewasimamisha. And this is the only place yenye watu kula mbuzi every weekend in Africa. Kama kuna channel kama hiyo niambie sahi.
Ah, sijajua yote.
Sahi jua yenye watu kula mbuzi, mbuzi choma every weekend.
Mm.
When was the last time alikutolea choma?
Ilikuwa kitambo ka Valentines.
Ah, babe, wacha wacha hivi.
Valentine kubwa bana.
Ah,
Unaona shida wanaume saa zile time mna vibe mademu mna mkikampeni huwa mna spend sana.
tafuta vitu Ah, tafuta vitu. Eh?
Akishaingia box mna assume.
Ah, si ni hivyo kuna kuanga. Si hata kuku unairushianga mahindi ukishashika ni hivyo.
Eh, ukishashika ni hivyo.
Ah, ah, nitajaribu.
Hebu peleke choma bana. When was the last time? Okay, si personal question sana but nauliza because most of the time we love spicing up pia couples.
Mm.
Unajua nyie watu uzuri mmeenda high school.
Mhm.
Hata nisipowauliza hiyo tumeenda high school za Kenya, unajua system.
Yeah. Uh-huh.
Kitambo kulikuwa na zile time za malei, writing pad, unaandika barua, unaandika dedication. Ama nyie hamkuandika hivi?
Mhm.
Uliandika?
Letters.
Tulikuwa tunaandika.
Si mlikuwa mnaandika ile
Uh,
Eh.
unaandika by Akon ama unaandika yule artist. Sijui era yenu mlikuwa saa, si era yetu ilikuwa by Akon,
Mhm.
mhm.
by Lionel Richie, umeweka ka love song hapo, umeweka
Oh, club song alafu unamtumia.
Mm.
sijui Shane Ward, hiyo ndio lakini hamkujua na high school.
Ah, hatujuana high school but tumejuana for long kiasi.
So unajua saizi we are also trying to rekindle the moment because love pia tusikuwe too serious sana.
Mm.
The same way ulikuwa unaandika barua how often, niko very sure hata sahii vile ashaingia box, mna stay nyumba moja.
Yeah.
Yeah, tunasema moja.
Niko very sure na naweza hata outsmart man hapa nimuulize the last time alikuandikia long text lea morning love, I love you so much since you came to my life. Niko sure saizi afanyi juu alisha campaign umeingia box ama unafanya
Eh, siandikangi long messages.
unaona, but time alikuwa nakukatia The messages were a lot.
Uliandika zingekuja zile refu refu.
Unaamka hivi unapata.
Ah, yes.
So in short tunajaribingi pia kuspice up lives za watu.
Okay, that's good.
Amekupeleka movie of late?
No.
Ayaya, mkubwa hakuna hii, huu unafanya vibaya.
Mm.
Uweze kuwa umeingiza mtoto wa mtu box after box ufanye any other thing.
Ah, hizo vitu zitakaa mtu polepole. Uharakishangi.
Nataka kuwaletea offer ya movie though. Courtesy of Comrades Flavor.
Wow.
We want to flavor your life kidogo.
Mm.
Hata hii mko very lucky, sijui nani amewaambia leo ama tumejibahatisha aje kujipata kwa hii barabara.
Oh,
And you are the second couple we are talking to. The first one though walinuna sana, wakuwa na vibe sana, but sitaki kuwachomea, that's their life.
oh.
Hii second one naona you look alike hata mmekaa, si hii channel imekaa 4 years kati ya sisi na nyinyi, nani wamekaa?
Naona subscribers. Subscribers wanapanda. Wakusupport.
Tunajaribu, we are trying to mdogo mdogo, tumekaa 4 years na hii channel.
Oh yeah.
Nyinyi mmekaa how long?
Mmetushinda tu na one year peke yake.
But mmejaribu bana, 3 years is unajua hii yetu hatuwezi kosana na channel, nyinyi ndio mnaweza kosana, so mnajaribu kama mjakosana, hiyo sasa ni 3 good years.
Yeah.
Yeah.
Congrats.
Yeah.
Thank you.
Lazima tuongelelee mambo ya movie, but hata kabla is a good man, si ndio? Ama si do you have a junior hivi ama bado?
Yeah, it's so sweet.
Ndio tunapanga tu kweli harakisha tu.
Ah, la, hapana mkubwa, unaniangusha baba. Unapanga nini bana?
Ah, unajua.
Unajua wanasemanga msichana ni kama maembe.
Eh.
Si unajua maembe, embe dodo.
Mm.
While you wait for her to ripen, kuna jamaa atamkula na chumvi.
But I trust her. Unajua tumekaa naye namjua.
Ah, huwezi jua.
So umezoea tupeleke vitu polepole.
Hawa hapana.
Harakisha pia.
Kuna mtu atakuja na chumvi na immediately.
Eh.
Mimi kuna mmoja nilikuwa na msichana, she's beautiful by the way.
I know.
Nilikuwa na msichana fulani, alikuwa mrembo sana. Tulikuwa tunapanga, yani bado tuna hizi mpango tu zenye bado tumeweka mikakati, sijui tutazasa.
Mm.
Msichana aliniacha na in fact hii hata niseme, nataka kuambia kwa kamera juu nataka pia mwambie watu wa kamera wa subscribe. Are you okay with camera? Ndio tuongelelee movie. You look good together yenye hamwezi kataa kama. Unajua mngekaa ama tusimame wapi? Ingekuwa ati mnakaa vibaya ndio singesema kwa kamera. Unajua hata mimi nawajali. Unajua kuna watu kaa vile wanataka but si vile, na ni maumbile yote.
Eh.
Kama ni nani? Nyinyi warefu, nyinyi warefu.
Hapo.
Huwezi date mtu mfupi.
Eh.
Ah, hiyo siwezi.
Mtu down to earth huwezi.
No, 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 no.
Why?
I love my mental. Juu pia mi ni mrefu. Yeah.
Ndio hata ukivaa heels at least
Mm-hmm.
Mm.
watu.
Yeah.
Ambia dogi subscribe, subscribe. Sawa. Ambia subscribe.
Umesema comrades ama
Angalia huyu atakuambia hapo mbele yako, anaijua vizuri. The only flavor in the city, Comrades Flavor.
wow. Good one.
So unaona it's ni flavor.
Ina flow.
Yeah.
He's a good man though, right?
Oh, thank you.
Mm. Na ama anakutesa tesa.
Ah, ah, huyu is one in a million.
Huo ndo mnatudanganyana.
Ni ukweli.
So nilikuwa nakwambia kuna msichana alinidanganya hivi. Akiwa msichana ukiona video akaniambia bado tunapanga. Ha? Enda na hapo karibu na kamera ndio sikucapture. Ama hata tukuzoom. Hiyo lunch itaiva by saa ngapi? Hiyo lunch. Si nyanya ni ya kukaanga ama? So this lady ashindwe kabisa vile aliniacha tu.
Mm.
Alishika mimba within 2 weeks. Men are bad out here.
Netflix.
2 weeks.
She didn't love you. Unajua ukiwa unampenda.
Sasa she used to lie to me I'm one in a million. Sasa mimi ningejua aje?
Mm?
2 weeks, imagine mtu akekana hiyo kitu iliniuma.
Hiyo ni ngumu.
Eh.
Sasa kuna lakini huyo jamani kale mwacha pia na evidence.
Oh, so you see. So unaona sasa hata hapo ni a win-win situation.
So yeye na love nani? Okay, shida ni inakuanga ni mbona why you at times lie to us to love us na mtupendi? Okay, how can we know? Okay, you are a woman.
Yeah.
Hebu atuambie. How can we know if a woman doesn't love us?
Ukitaka kujua like kama mwanamke akupendi, hata kuwa hata na time yako, so like ile time umecreate hata mhang out ama mfanye something, atakuwa anakupea excuse.
Of which alikuwa na cheat basi, lakini pia excuse anaenda na mtu mwingine.
Yeah.
Is it fair?
It's not fair, but
Can you heartbreak your happy?
no.
Hmm? Vile ni innocent ama ni playboy?
Mm.
Nasikianga hakuna mtu tall and faithful. Ati haziingiani.
Ah, huyu
Na the taller the person, the more the body count.
Then I think I'm the first one mwenye niko innocent.
huyu wangu.
Hamjaipigana na mademo wengine?
No, we don't argue like tukianza ku
Then ampendani. Mbona msiagi?
Like ile kidogo tu because tukianza kudate tulikuwa tumesema we know what we want.
Argue, but not that.
Juu unajua huko nje hakuna mtu perfect. So like ukiona huyu wako at least mnapendana, issue ikitokea mna solve.
Umependa wangapi previous?
No, is my first boyfriend. Is my first.
Ai,
Kwani uamini?
Yeah.
Kwani uamini?
wacha uongo. Ai,
Yeah.
Ah, wala naweza kwambia.
first in
Yeah.
first hadi wanasema hadi kusoma katiba first.
Can confirm that. Yeah.
Yeah.
Ni kweli bro,
Ah, ni ukweli, naweza confirm.
hakuna mwingine,
Hakuna mwingine, ni yeye tu.
hakuna. Na mkukosa bro, si you are lucky bana.
Mhm.
Kuna still do virgins exist in Nairobi bro? You know,
I don't know, but I'm lucky to find one.
hey, ama wewe pia ulikuwa virgin then?
Hapana.
Ah, unajua.
Eh,
Ulikuwa na mafrogs oh, msuo hivi ndio huyu akae mrefu. Nimenotice ukikuwa hapo
oh, mimi ni mrefu sana.
we ni mrefu sana, kuja katikati yeye aende na juu, si ndio?
Ah, kuja kuja hii side.
Eh, ndio at least we bado ni mrefu, bado unaweza mng'aria hivyo ni kiheight.
Ah,
So unasema ulimpata kama
alikuwa pure.
pure.
Ah, pure.
Wow.
Ah.
Mami, maintain hivyo. I hope sasa usiharibu. Unajua mtu amekwanza ndio umalize naye. At least ukienda uko na chances za kwenda heaven.
Mm. Mm.
Do you believe in God? Ndio nakutana na watu
Yeah.
Do.
wengi wa believe in God. Eh.
Yeah, una believe in God hata ndiye ananiamshanga twende church eh.
Nenda ka church.
Kwa coach game zangu.
Yeah, tunaenda kila siku.
Mm.
Yani kila on every Saturday we go to church.
Nyinyi ni SDS.
Mhm.
Of course.
Hey.
Mm.
When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, I'll be there.
Eh.
Hizo ni ngoma za SDA. Unajua mimi ni SDA mnoma sana pia.
Yes, yeah, obviously. Mm.
Eh, na tukunywangi pombe, tunakunywa tu Fanta na Coca-Cola peke yake.
Mm.
Hallelujah.
Ah, amen.
Amen.
Amen. Don't leave this girl basi, she's a gem.
I can't.
Tafadhali. Sasa nataka next year nakupatia assignment and don't angusha boy child huku.
Ah, it has never crossed my mind. Uh-huh.
But we are giving you the blessings of the boy child. Next year such a time. We don't want to see flat tummy anymore.
Mm.
Flat tummy achia nyoka. We want to see something.
Ah, I will work on that.
Wako
Yeah.
Ah, ah,
We have given you all the blessings.
okay.
If possible, mwite Comrades Flavour huyo mtoto.
Thank you.
No,
Akuwe the
We will.
no.
only flavor in the scene.
Ah,
But usituangushe.
ah, siwezi.
3 years down the line. What do you think ukiulizwa yenye imewa tighten pamoja?
Ah, 3 years. Mhm.
Because I believe kuna vitu zimeweka pamoja.
Ah, mi I believe mwanaume Kenya anatakanga ni peace of mind. Unajua hatupendi mademu anapenda kunag sana. Watu wako kupiga hustle zako huko, halafu pia tunatakanga mwanamke supportive. Yaani supportive, anapiga shughuli yake, mimi napiga shughuli yangu, tunapatana.
Oh, si housewife.
Mm. Ah, hapana, housewife.
Mungu wangu, umeblesiwa.
Ana job.
Ai, ai.
Ah, mm.
Mami, oh, God is great. Oh. Hey,
Amen.
Mm.
Mm.
see, so you support him fully.
Ana job.
Ungoji ati oh, sijui his money is his money, your money is your money.
No.
You support him. Hebu niambie wasichana wenye wanatusumbua sumbua hapa Nairobi hata leo.
Yeah. Ah, okay. Kitu naweza sema, kitu naweza advise wasichana, especially wenye wanataka kuingia kwa ndoa. Like mtu asitake akae kwa nyumba like yeye hataki kufanya kazi, hataki kujituma. It's good mtu ujitume, at least ukuwe na ile yako hata kidogo yenye unaweza jisupport pia. Yeah.
Ndugu yangu, ulitafuta wapi?
Mm.
Ni mimi ndo natafuta pabaya ama ni mistari ndio sijabobea?
Ah.
Juu wangu nao wamekuwa wakiniacha.
Eh?
Mimi nakuanga honest, wameniachacha kadhaa.
Mm.
Mm.
Mimi sahii nimeachana kama wanne watano hivi.
Sasa unajua maybe mistake ni yako. Unajua pia unaweza kuta
Hata mimi saa nishaji wananiacha na reasons za ujinga pia. Mwingine aliniacha ati sina do, na pia do huwezi force.
mistake ni Mhm. Ah, ndio inakuanga issue kwa relationship mingi sana.
Unajua pia si ati sina completely.
Eh,
Ile yake niliona tu ni kunionea. Nilikuwa na ka kidogo tu, nilikuwa na ka kidogo, acha tusimame hapa basi. Kidogo nilikuwa nayo, siwezi sema ati sikuwa na do vile. Acha tusimame hapa, si ndio? Tuseme mimi ni boy child, I'm still young na niko kwa one bedroom yangu kasafi tu ya
Mhm. Mm.
Mm.
10 to 12,000. Si nimejaribu sasa.
Ah, must try.
Mtu unataka kunikompea na landlord wa hii surely, ama hiyo si enough?
Mm.
Hii age yangu niko kwa one bedroom,
Ah, hiyo ni enough, hiyo ni enough. In fact, more than enough.
Sio ni enough tu kuna. Ama baby girl, can you leave your boyfriend because anaishi one bedroom?
No, siwezi.
Ama unatudanganya?
Ah, juu I believe in him, is so hardworking. Najua with time, maybe 1 year ama 2 years from now tutakuwa tumeenda mbali juu like ni msee hujituma sana.
Kwa bana uko na bibi mzuri.
Yeah.
Ah,
Wewe anakuchokozanga kweli?
Ah,
Ni dramatic kweli. Naona hata akiongea anaongea na upole, ako tu ni very calm.
Unaona vile ni mkali kidogo. Hata tukijam bado tunajua kusolve issues kama tumetulia.
Can you advise me to continue dating? Mimi nili give up.
Ah, usi give up, usi give up because me, I believe we still have some good women
Usigive up.
Uko na sister?
out there.
Ah, sistangu ni mdogo. She's 5.
Ako I'm patient, I'm patient.
Hiyo ni 40 years ago.
See, in the next like 16 years, mimi sina haraka. 16 years nikikuja 16 years later, mtakubali?
Ah, si utakuwa umefika 40, si utakuwa ume Ah.
Si ndio sawa? Si ndio sasa tu tuna match vizuri. Akisema I love mature men already nimekuja nikiwa mature.
Ah, we have some ladies who are like that. Wanataka mature men, so unaweza jaribu.
Can you date a lady who is drinking alcohol? Rudi na nyuma kidogo ndio tuonekane wote. Ah, si wewe mbe hivi. Can you date?
Okay, it depends. Unajua kuna ile kudrink occasionally, lakini kuna ile kukunywa ile ya huu ni drunkard, I can't.
Unakunywanga?
No, I don't.
Uko sure?
Yeah.
Akunywangi?
Wengi.
Hata wine?
Mm-mm, juice tu.
Juice tu na soda tu.
Yeah.
Bro, you are lucky. Sasa we next time nimekupatia kazi. Mimi nataka kuenda topic yangu ya movie. I want to sponsor you.
Aha.
Hamuna akamtoi ningewaletea mbuzi.
Mm.
Mbuzi hamwezi maliza watu wawili. Hiyo ni kama kuwapunish bure. Sasa acha tuongelelee kitu inaitwa nini? Si mbuzi this time. Nataka kuwatolea form fulani. Form nzuri sana, si form mbaya. Tuko na movie. Sijui if you are fan of movie IMAX 3D.
Ah, we are kwa mfano mostly, but some mostly si watch kwa nyumba.
Watch, sasa ile 3D feeling ni better. Nataka kupeleke mama out.
Haya, appreciate.
Na before hapa kule KFC kidogo.
Okay.
Mhm,
Courtesy of Comrades Flavor.
Flavor.
Ndio mu enjoy the flavor in the city. Mwende hapo kwa movie on Saturday.
mhm,
Saturday or Friday, which one do you prefer?
mm.
Mostly Friday, juu saa tatu unaona tuko church.
Oh, sasa basi tuseme Friday night. Two movies. One in a commence, I think from 6 to 8, 8 to 10 hapo. Two movies hivi.
Okay. Tu appreciate sana.
To the sponsor, but under one condition. Mmekuwa calm vizuri, mmekuwa watu wazuri. Hii channel yetu tulisema ni ya family, na at the same time pia sipendangi mtu anadanganya mwingine. Unaweza sema mami anaweza dhani ako in love, kumbe uko na bibi wawili ama watatu. Ni vizuri ujue your position in his life na ni vizuri ujue your position in her life. Sisi tunafanyanga hizo test za barabara, tunaangalia simu, tunaangalia simu.
Okay.
Shaiona vitu kama hizi, si mshaiona YouTube?
Ah,
Kuangalia simu. Kama we ni msherati, hakuna movie. Ama mmeogopa?
Ah, siwezi kupanga kwa.
Uko confident? Mmeogopa kama
No.
uko na simu?
Niko nayo.
Leta simu kwanza kama exam. Ama ladies first.
Mm. What? Which?
Ladies first. Shai cheat before? Au ulisema the first and the only? Lakini siku moja usione ana cheat saa uende wepi ugawe huko nje ati hata nimekasirika, acha niwapa.
Mm, siwezi.
Can you cheat because your guy has cheated? Hiyo ni kustoop solo, si ndio?
Mm,
You walk away tu.
Okay.
Na huwa naulizanga watu in case amecheat, mko na fair, nani anafukuza mwenzake kwa nyumba in case umecheat?
Mimi nimecheat. Okay. Obviously, si unajua.
Akicheat, can you forgive?
no, I can't.
You can forgive cheating.
No.
Akicheat, can you forgive?
Ah, siwezi.
So akicheat, nani anatoka kwa nyumba?
Ah, nitatoka nimwachie nyumba.
Moja. Na ukicheat, nani anatoka kwa nyumba?
Most probably.
Tunataka tu solve hii kitu before hata upate mtu.
In most cases yeye ndiye huwa na tuseme yeye ndiye atajam because
So mnajaribu kusema tu whether the knife falls on the lizard ama the lizard falls on the knife, the lizard must die. So ni wewe tu bado utatoka. Whether cheat to cheat, kutoka ni wewe, ni constant. Ni painful.
Si unajua.
So akicheat unaanza life tena.
Yeah.
Usija tunakupatia, umesema unapenda watu toa.
Yes.
Tunakupata, we got you. Guys, you can DM me hapo in case jamaa cheat, DM me in prior. Tuwapatie namba akicheat. For cheat nikaweka password kama najua ajui. Sasa wewe ndio ukuwe camera lady, wewe nishikie. Any last words in case of anything?
Hmm?
Any last words, guys, in case of anything?
Hakuna last words. Yeah, mi nampenda hiyo.
Nampenda sana
Mm.
tena sana. Hata naona mapicha tu ni zenu tu, ni zenu tu, ni
Yeah.
Mm, lazima.
zenu, mnatusumbua. Photoshoot ni zenu tu, mtaachana tu, lakini shindwe
Mm.
Natuacheni.
kabisa. Si ni wenye wivu, lakini msimind wivu yetu,
Yeah.
Mm.
ni wivu tu. Nimeachwa hadi huwa na assume kila mtu ataachwa.
Mm.
Acha tuangalie how many yellow nini green. Okay. Msichana Nairobi mwenye hajafika 20, hajafika 30 generally. Tunaanzanga na the word horny. Unajua wasichana wanakwanga horny Nairobi. You horny? Unaangalia. Ushaitumia the word horny? We don't.
Yeah.
Umewahi
Once in a, mara moja.
kwake ama kwa mtu mwingine?
Mm.
Yeah.
Msini kwake tu.
Okay. Let's see. Horny. Eh, ni kweli ni kwako.
Mm.
Horny naona ni no, siwezi soma sasa zenu. Zenu ni too much information. Siwezi soma vile mna vibeana, unajua hiyo ni none of my business.
Mm.
Tukitoka horny natafuta smash. Naweza sema ni mtu mmoja tu na kumbe watu wanakusmash pale na kujua smash. Nadhani iko ama iko. Ukiangalia, ukipiga darubini unadhani iko ama
Hakuna. No, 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 haiwezi kuwa.
haiwezi kuwa.
Yeah.
Na nikikwambia iko.
No.
Mm? Na nikikwambia iko. Niangalie iko. Smashing. Labda ni smashed potato. Ah, kuna potato iwezi kuwa smashed. Ni tu mtu anaweza smash mwingine. Iko man.
Ah, hiyo maybe ni yake. Yeye ndio tunaongea vitu kaa hizo.
Sio ni soulmate.
Yeah.
Ah, huyu si soulmate. Hebu ni acha tu nimuulize tu, si kitu mbaya. Kuja tu mkubwa. Mimi kitu iko kama daktari na kuonyesha tu na hii ngoja tu dakika, tuweze, siwezi kimbia na simu. Hebu kuja tu kidogo tu. Sitaki pali nasumbuliwa. Kuna pa smashing ndio isikuwe awkward all of a sudden.
Mm.
Ama should I just approach him nimwambie we are also smashing ndio isikuwe awkward. Kuna someone called Morris Driver. Do you know Morris Driver?
Ah, Morris Diverse nzuri.
Tuangalie hizi messages alitumiwa pin imeexpire, ungejua ni siku gani. 27th May, I can't hear you well text. Kuja roundabout you will see me sawa. Calls 4th June, naona pin imeexpire na jamani natuma mapins. 30 minutes max sawa. 8th June Roysambu, 12th June. I hope you don't tell anyone on what you saw. Bibi yako anasema siwezi. Though I'm shocked, I just thought he was your boss and nothing more. Imagine I didn't know you guys are also dating. It's mixed feeling, hata nashindwa if I should be jealous because honestly, I have never dated a gay. Calls. Bibi yako anasema it's okay anyway. I know we are all fucked up. Ama should I also just approach him nimwambie we are also smashing ndio isikuwe awkward all of a sudden. Jamaa akasema shindwe kabisa. Mhesh ni jealous as fuck. Mheshimiwa tena. There is a time karibu I shoot a certain lady just because of me. Unajua we started as lovers ndio akasuggest nikuwe na mdrive ndio tusafishe rada. Okay. I'm not a professional driver. Hata juu ni yeye aliniorganizia driving license plus her wife doesn't know a thing though hata Moses hukula bibi yake but I can't dare say it. It's a long mess. Nasikia hii kitu vizuri. Ati Moses hukula bibi yake. Bibi ya Mwe.
Mm.
Akauliza Moses mmoja anajua ati ya I have dropped her several kwake. Ati be honest, wewe ushawahi mkula? Bibi yake anauliza Morris. Morris anasema to be honest it happened twice but tulisari. Hey, nimesi. Kumaanisha huyu anakula, huyu anakula dere dere anakula na mheshimiwa mheshimiwa. Hey. But this food web is messed up. Anyway, have a good night. Akauliza umekaa chati? No, I'm just confused but ni sawa, I will process this shit. Akaambiwa just let the secret be between us. Ati siwezi ambiana vitu kama hizi. Tunaongea, I'm fucking tired. Night. Akaambiwa night 29th June pin ime expire pia. 5th July Kileleshwa calls sijui nini. 17th July bibi yake anasema leo was so risky, itabidi tuanze kwenda BNB cause to be honest smashing kwa gari itatumess. Angetupata ama hata maybe alisense something, kwanza the smell ilituuza. Trevor akasema ajui a thing, stop overthinking. Ati are you sure? Ati I know. Calls 13 call 14th August ati morning Joy. Anaitwa Joy.
Eh, natojua.
Ni Morris anamwambia ati bibi yake anasema leo umeniita na jina kwani kuna mazuri? Ati yes Madam Joy Bosire. Anaitwa ni Mkisii.
Mm.
Ati angalia mpesa, ati aki thanks na kupenda bure. I owe you a steaming sex and a heavy blowjob. Take into it. Hey, yangu wewe ndio ulipata vajo. Yaani mimi naona vitu zako. I owe you a steaming. Tumuulize. Mimi napendanga to take heart na kwanza hivi. Muulize. Nani? Kama bado wewe ni vajo.
Wabita.
Alitoa, aling'oa. Aling'oa caveat. Hey,
Nimeshika simu yako. Naweza explain hizo messages.
ni mheshimiwa gani kwanza?
Nangoja explanation ama umekuwa bubu.
Anafanya kazi gani?
Nafanya kwa spa lakini vile naona hiyo spa yenye anaendanga sasa.
Anafanya kwa spa.
Yeah, anafanya huko Kilimani kwa spa.
Kilimani.
Yeah.
Nairobi. Spa. Spa unafanya nini hapo kwa spa?
Massage.
Massage.
Eh, hatuna hizo masaa za kumasaji hizo nini hizo zote hatuna. Tunataka kujua nini inaendelea hapo.
Hiyo ni nini? Uko na drive?
Driver ni wa client wangu.
Client wako.
Yeah.
Client wako ni nani? Ni mheshimiwa?
Ni mheshimiwa fulani so
Hana jina ni.
We, huyu mtu anapiga story mingi, niambie nini inaendelea hapa, unamuexplainia nini? Mimi ndo nataka explanation, wewe unamwambia vitu mingi.
Muexplain. Sikunge.
Mm.
Nimekuambia huyo ni driver wa client.
Driver wa client nini unasikia hapo mara kusmashiana, mara sijui nini nini, bado wanakusmash, sijui tukutane BNB, sijui kwa gari na kupik, sijui what whatever.
Babe, tulia.
What? Sikusikii, unasikia kitu anasema?
Asemaje?
Ama umekuwa bubu all of a sudden na vile unapayukanga kwa nyumba ya. Explain yourself, mimi nangoja explanation, nataka kuelewa. Mimi shindwa nini unanyamaza nyamaza hapa na hii kitu ni imetoka kwa simu yako. Kama hiyo simu si yako.
It's my phone.
Then hizo message ziko kwa simu ya nani? And then so explain nini inaendelea hapo nielewe because me I don't understand. Ama wewe unaelewa kitu hapa bro?
Oh, si nimekuambia huyo mheshimiwa anatumanga driver. Nikienda kuomba services kwa nyumba.
Haujui kusoma ama ni mimi nimesoma vitu zangu? Nimeona hapo sijui unasmashiwa kwa gari, sijui mara nini, mara mchange mwende BNB. Si nimesoma hizo vitu. Huyo mtu anakusmash mara ni gay, mara anasmash bibi ya boss wako na baada anakukula yeye, na baada anakudinya. Kwani umekuwa malaya ama nini?
Babe, usiniite malaya. Unajua mimi si malaya.
Hii ni nini unafanya kazi umalaya? Si ni umalaya unafanya?
Nimekwambia nita explain, nita explain.
Una explain nini? Kuna kitu ya kuexplain hapa? Mimi nataka kuelewa, kuna kitu naweza elewa hapa? Ama wewe si Joyce? Nimesikia akikuita mpaka hapo Joy, mpaka Madam Joy anakutumia sijui M-Pesa hapa.
Okay, ilikuwa kitu ili happen once.
Once gani? Na hii naona anakwambia kwa gari alafu tena mnaenda kukutana BNB. Si mlikuwa mnafanya kwa gari alafu tena kwenda BNB. BNB ndio mlikuwa mnaenda kufanya once.
Tena muheshi. Unakula na watu wangu.
Tena Mueshi tena kwa hapo sijui mara Mueshi anakulwa sijui na nani.
Mm.
Kumbe unaniambianga unaenda spa, kumbe ni umalaya tu unaenda kufanya huko Kilimani, ni umalaya tu unaenda kudinya huko na watu wanadinyana tu huko huko magei magei.
Uko sorry for what? Sasa unataka ni kuangalie kama nani wewe kwanza? Ndio nilikuwa na believe nimepata dem mzuri, kumbe nimepata tu malaya bro.
Usiniite malaya, you know I'm a good lady.
We ni nini? Good lady mgani anadinywa kwa gari, mara anaenda anadinywa kwa BNB. Wewe ushaona mtu anadinywa kwa gari, anadinywa kwa gari. Mpaka gari inanuka. Si umesikia msee akisema gari inanuka. Wa change waende BNB. Ude ni malaya.
Acha kuniita malaya.
Wewe ni malaya, wewe ni nini?
Unajua I'm not.
Sasa umekulwa kwa gari, unaenda kukulwa kwa BNB. Hata sijui kama labda ulikuwa ushaenda. Si nimeona hapa amekutumia pesa. Ulikuwa hiyo pesa ilikuwa ya kufanya nini?
Oh, huyu hiyo pesa alikuwa ametuma.
Ni ya nini?
Unakumbuka hiyo day nikikwambia unipee do ya niende niunde nails na nywele? Ulisema huna pesa.
Okay. So
Ukaniambia utakuja kunipea next week. Next week nikakukumbusha, hauko anything.
hiyo ndio inafanya sasa unaenda unadinywa kwa gari juu ya makucha. Unadinywa kwa gari juu ya makucha seriously. Alafu unaniambia wewe si malaya, makucha inafanya udinywe kwa gari. Next uende udinywe BNB juu ya nywele, si ndio?
Nilikuwa nimekuomba ukakataa.
So hiyo ina justify kudinywa.
Na nimesema ili happen, it was a mistake.
Bro, sikia huyu malaya ati sasa aliniomba nikamnyima, sasa adinywe.
It was a mistake.
It was a mistake na umempromise steaming sex up.
Lakini ana right ya kuniita malaya.
Na hata si moja.
We ni nini? Huyo ni nini? Sasa nikuite aje?
Kakuta.
Kama
Juu ya kucheat, juu ya kufanya hivyo mara moja na ilikuwa mistake na ilikuwa emergency ndio unaniita malaya.
mara moja gani na umefanya kwa gari? Sasa hizi wamesema nini?
Na kwa sasa hiyo unampromise sex na bado uko na mara uko na mheshimiwa bado.
Sasa wamesema nini? Sasa umesikia story. Sasa hizi wamesema mnaenda nini? BNB, mara steaming sex sijui nini, mara uko na mheshimiwa. Siwe mpaka unamwambia hapo kwa text, unasikia unamwambia asiambie mweshi, sijui asiambie mweshi, sijui mweshi anashutiki sijui nani. Mimi story hata imenichanganya akili.
Lakini una right ya kuniita malaya.
We ni malaya, we ni malaya.
Nimekuexplainia mimi naenda kazi nikitafuta kila kitu.
Mara ya mwisho nikiendelea kukaa na wewe nitameza ya release.
Huyu jamaa tunaishingi na yeye.
Ah, nitameza ya release.
Yeye anaenda kazi anapata kaa 5,000. Mimi ndio nikuje nilipe nyumba, nikuje ninunue chakula, nafanya kila kitu. Na wewe mimi ni mwanamke na unajua hiyo kazi yangu si eti inalipa vizuri. Na expect pesa itoke wapi?
So uende ujiuze, ukuwe malaya ndio hiyo pesa ipatikane.
Ka huwezi tu provide, unataka ikue aje?
Hakuna. Siwezi provide lakini huwa nang'ang'ana. Nikikosa sasa nifanye aje? Niende niibe.
Si unajituma kaa wanaume wengine. Hiyo writing yako unakaa nayo kila siku. Huwezi enda ufanye hata kazi ingine. Ama wewe unategemea hiyo? Mimi nalipa bills, nalipa nyumba, nafanya nini? Kwani mimi unataka niishi aje?
Sasa hiyo ndio inakujustify uende udinywe huko nje, uende ukuwe malaya huko nje. Hiyo ndio ina justify. Hiyo mwaka ya kwanza kabla upate job nikikulisha nilikuwa na complain. Hiyo mwaka ya kwanza ndio nakwambia, hiyo mwaka ya kwanza.
Ulikuwa umesema vitu zitakuja zikuwe sawa. Huyu jamaa alikuwa amesema angekuja ajitume kila siku, yeye anasemanga hivyo.
Hiyo first year bro, tumekaa naye hakuna kitu anafanya, hakuna kitu anadu. Hakuna kitu anadu at all. Hakuna kitu anafanya, chakula, nyumba, nini, kila kitu mimi na provide. Wakati amepata job hivi kidogo, sasa ndio anaona sasa amepanda kiburi. Job ya umalaya, job ya umalaya, job ya umalaya, anaenda kudinywa na waeshi huko, anadinywa na magei huko, anakuja hapo.
Usijaribu kuniambia nimepanda kiburi.
Na unajua anaingia kwa nyumba kila siku saa 6. Alafu anajifanya anaenda kanisa Saturday kufanya nini?
Kufanya nini? Na wewe jamaa wa 1 minute unaniambia nini? Before niende kudinywa ilikuwa imefanya nini ndio nikafanya hivyo?
Na usiniite jamaa 1 minute, tutakosana wewe.
Hautaniambia hivyo, dakika moja ndio unaniambia wewe hautaniletea.
Tutakosana na wewe sasa.
Huyu jamaa anajifanya hapa dakika moja, nikaa unachafua mtu hapa na unaniambia sijui nini.
Dakika moja sasa unaenda kupatia wale maeshi na wale madriver ndio unaenda kupatia dakika 10 alafu. Unajua ndio hata
Alafu nasikia vizuri. Wewe hata ifai uniambie kitu, dakika moja kazi ufanye, hakuna kitu unafanya. Nakaa na wewe ya nini?
sasa ulikuwa unakaa kwa nyumba yangu ukifanya nini hiyo masaa yote?
Wewe usinisumbue mwanaume.
Ulikuwa unakaa kwangu ukifanya nini hiyo masaa yote?
Si mimi ndio nalipa hiyo rent. Nakaa na mimi ndio nalipa. Wewe umenunua nini hadi kwa hiyo nyumba? Kitu yako ni gani iko hapo?
Hizo vitu ulipata ndio zangu. Hiyo nyumba vile ulipata, hizo vitu zenye ulipata ndio zangu, sawa? Hizo si ulikuwa satisfied nazo mara ya kwanza? Mbona sasa hivi unajamu? Mara ya kwanza si ulikuwa satisfied nazo?
Uliko
Si ulikuwa satisfied ukanipata na hiyo bed na hiyo ufa na TV. Si ulikuwa satisfied? Ama ni hiyo sofa moja ulileta hapo hiyo LCT?
Wanaume wengine wanajituma na wewe hautaniambia kitu, ukae huko na hiyo 1 minute yako na hizo vitu za ujinga.
Unaweza chukua hiyo sofa si upelekee mweshi wako huko. Unaweza chukua hiyo sofa upelekee mweshi wako mwende mdinyane naye huko.
At least huyo yake ina last hata 20. Sasa wewe unaweza ambia mtu nini?
Sasa huyu ndo nilikuwa napanga kuzaa naye huyu.
Watu wanaona wanadhani ni mtu, hii ni nini sasa?
Huyu ndo nilikuwa napanga kuzaa naye huyu.
For your information, hata siwezi zalia mjinga kaa wewe. Kaa wewe mwenyewe huwezi jilea. Nazaa mtoto ukuje kumpea mawe. Ama ukuje kumpea nini?
Oh, huwezi zaa na mimi.
Wewe hata nazaa na wewe kitu kaa nini?
Na hiyo wakati ulikuwa unaniambia tutulie, tutulie, tutulie ati tupange maisha, ulikuwa unaniambia nini wewe?
Bro, hata wewe ungekuwa na akili. Hiyo miaka yote mbona nizalie mtu kaa wewe kwani niko na wazimu?
Oh, so unamaanisha nini?
Mtu hata hujui kujituma, hakuna kitu unajua.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Mtoto akuje kula mawe.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
We,
Bro, huyu dem ni malaya. Unaona malaya wanakaanga hivi. Unaona malaya wanakaanga hivi exactly. Umesikia hiyo story? Mara anasmashiwa kwa gari, mara sijui wapatane BNB, mara sijui steaming blowjob. Mimi hata sijaisikia steaming blowjob, ndio nimesikia kwa huyu mara ya kwanza.
saa we mwanaume mwenye hata ujielewi utasikia nini?
Blowjob kwani inakuanga na steaming? Leo ndo nimesikia ya kwanza. Leo ndo nimesikia kuna steaming blowjob ya kwanza kutoka kwake. Alafu niambie huyu nisimuite malaya.
Malaya.
Eh? For the very first time mimi sijaisikia kitu kama hiyo. Nasikia leo. Alafu yeye ananiambia nini huyu?
Saa wewe hata
Mnapendana kweli?
Eh?
Mnapendana?
Mimi nilikuwa natambua dem. Nilikuwa namtambua. Si nimekuwa nimekaa naye 3 years.
Wewe unampenda?
Nimekaa naye 3 years. Ananiambia anaenda spa huko, anaenda spa huko, kumbe anaenda tu kufanya umalaya yake na mweshi. Kumbe mweshi tena ni gay, anadinywa na gay, pia anakuja kwangu bado. Ai, huyu ningekaa naye ningemeza ARVs. Hata nafaa nikitoka hapa niende nipimwe. Huyu nitameza ARVs.
Ninaona heri muendelee tu na safari, mimi sina ubaya.
Nafaa nikitoka hapa niende nipimwe.
Mimi nilikuwa nataka kuwapeleka movie lakini nyinyi mmeona tu vizuri.
Lakini hata wewe uende ukue kaa wanaume wengine. Hata ndio nimesema nitatoka, but uende ujitume kaa wanaume wengine Ghasia.
Fanya aje? We tembeza tembeza ukedi huko. Tembeza ukedi huko, unadinywa dinywa na watu huku, utafanya tumeze ARVs.
Unadhani siwezi enda? Kwani wewe unajieka nini?
Si uende, kwani tulikuwa naenda na wewe wapi kwanza?
Hata ndio hiyo nimeenda Ghasia.
Tulikuwa naenda na wewe wapi?
Wewe ndio uteka bibi na kingoja.
Ah, bro, hata sitaki story bro.
Mimi sijui kwa comment section watu wa steaming blowjob watuambie inakaaje. Niongee tu hiyo kitu.